Vipi naye, mbona usiku sana, kuna shida?
Sina maneno mengi ya kusema na wewe. Wako huyu hapa, naondoka zangu.
Wewe!
Mbona sikuelewi? Unaniangalia nini? Sina muda wa kuangalia na wewe hapa, na sina nafasi ya kulia mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Nani mke wangu? Mke wangu.
Lameki!
Poa, vipi babu, mbona kelele usiku usiku? Kuna mtu kaibiwa au? Vipi babu? Usiku usiku tunaitana majina vipi mzee? Au kuna mtu kaibiwa?
Hamna.
Tulia, tulia mdogo wangu. Unajua mimi ndani nilikuwa nafanya yangu. Sasa unaichanganya.
Mwanangu acha. Nilichokutana nacho huko mwanangu. Mwanangu mtoto wa kibibi yule sio mtoto. Yule mtoto mwanangu mchawi. Kapotea hivi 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 macho macho mwanangu hivi, yani mazingira ya kutatanisha mwanangu. Yaani mwanangu hata nyumbani naona mbali mwanangu. Mwanangu unaweza kunisaidia wangu nipumzike siku ya leo mwanangu.
We balaa lako pambana nalo mdogo wangu. Ili balaa pambana, toka toka kwanza.
Mtoto alifanyia hivyo lakini au jamaa nifungulie ya mwanangu.
Toka! Ape naye huyo.
Mwanangu ya mangu naomba ya mangu mwanangu mbali nyumbani ya.
Mdogo wangu mimi natoka kama unanziki.
Umbavu kesi wewe.
Sia.
Na kesha nasali sana usiku silali, na kuombea dua akupe uhai, mana mimi nawe
Wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
oh, mimi nawe.
Kaka. Kaka. Kaka.
Nani wewe?
Mdogo wako Beka hapa.
Shem, vipi tena saa hizi usiku?
Ah, shemeji acha.
Kuna nini?
Ah, shemeji yani acha. Nilichokutana nacho huko. Hey, acha tu shemeji.
Wewe Beka,
Yaani kaka.
Vipi kwani umekutana na kitu gani?
una shida gani usiku?
Yaani nilichokutana nacho huko shemeji. Shemeji yangu acha tu. Yule mtoto wa kibibi sio mfahamu. Ai, Mungu wangu. Yule mtoto mwanga.
Wewe.
Yule mtoto amepotea mazingira ya kutatanisha hivi hivi. Yaani nilichokutana.
Wewe uko sawa kweli?
Ese kaka. Naomba tuhifadhi ya siku ya leo aisee nilale tu hapa kaka.
Ulale hapa ndani? Tuna chumba kimoja, kitanda kimoja, tulale wote.
Shemeji.
Wewe shemeji, unajifikiria kweli unayoyaongea?
Shemeji, yaani ninapokuambia yaani sijiwezi hata kutoka hapa kwenda mpaka kwangu. Kama nimeona nipitie hapa. Siwezi.
Hivyo mume wangu namuelewa. Yaani tulale ndani chumba kimoja, kitanda kimoja, tulale mimi na shemeji yangu kitanda kimoja, jamani kweli?
Alashu, mimi nadhani saa hizi usiku sana. Ni zaidi ya saa 7 saa hizi. Muda umeenda sana. Mwache tu alale hapa.
Lakini mume wangu yuko humu ndani tunalalaje yani? Sasa tunawezaje kulala jamani humu ndani watu wa yani humu ndani kwenye hicho chumba kimoja kitanda kimoja nilale na shemeji yangu mimi?
Tusikilizane. Wewe hutaki alale hapa?
Ah, aende tu nyumbani. Sasa tunalalaje humu ndani jamani?
Wewe Beka, ingia ndani.
Mambo.
Ndani.
Familia nyingine hii tanishinda.
Familia kitu gani? Kwa hiyo unataka mimi mdogo wangu apate matatizo?
Sio wakati matatizo humu ndani tunalalaje watu watatu?
Ah, bala lala, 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 lala.
Penzi kama kidani kifuani nilokuchomeka, achana na wasokonyoko majirani wenye heka heka, tena wanakuita hani oh, penzi kuliteka, wambie mi siwezekani, nimetulia na deka deka, mimi nawe
Penzi kuliteka, wapenzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa mnakuzikana.
oh, mimi nawe,
Penzi letu hatutoachana,
mimi nawe,
yani kufa na kuzikana.
tupo sale sale.
Wewe Parashu, njoo mke wangu. Alafu niamshie Beka. Mwambie kumekucha.
Naam brother.
Kumekucha.
Ah, kumekucha kaka, shikamoo.
Ah, kwema.
Ah.
Beka mdogo wangu.
Naam kaka.
Nadhani jana umekuja usiku sana.
Ndio kaka.
Na muda umeenda kweli kweli. Sijaelewa, yani sijakuelewa jana kabisa. Tatizo nini? Ni shida mdogo. Kuna ulichokiongea mimi kwangu kama kimeni happen hivi. Tatizo nini mdogo wangu?
Yaani brother, jana kilichonikuta huwezi amini kabisa. Yaani hata ingelikuwepo ni wewe brother. Hichi kitu lazima yani kingekuchanganya kichwa kabisa. Natoka zangu kwa jamaa yangu naelekea magetoni. Napitia kwa Kingalu pale. Nakuta mtoto wa kibibi mlangoni na analia. Sasa isitoshe mazingira niliyomkuta pale ni ya kutatanisha. Mlango wa Kingalu umefungwa, alafu isitoshe sasa mtoto yupo mlangoni analia. Sasa katika kutahamaki ile, kushangaa kidogo kuja kugeuka hivi, mtoto yule kapotea shwa. Ya yule mtoto mchawi. Yaani dakika mbili tu pale nageuka shwa kapotea.
Huyu Beka mimi nakwambia hizi ni bangi ambazo zinamsumbua. Mtoto wa kibibi leo hii akawa mchawi na anakujaga hapa tunacheza naye na mama yake. Kwa nini leo iwe awe mchawi? Yaani huyu mdogo wako nakwambia zinazomsumbua hizi ni bangi, amebadilika siku hizi. Wewe unaweza ukamwamini haya maneno ambayo anaongea?
Beka.
Naam.
Kwani wewe kumkuta huyo mtoto kwa Kingalu unashangaa nini? Si babake? Na kama je ulipogeuka alimchukua mwanae, wewe ulikuwa unataka akae hapo mlangoni hapo hapo. Wewe huyu ninavyokuambia hizi ni bangi zinazomsumbua. Hivyo unamuelewa huyu anachokiongea mume wangu?
Mume wangu, wambea siku hizi sio wanawake peke yake. Huyu ni mbea, hadi wanaume ni wambea, na huyu atakuja kushtakiwa. Jambo kama hilo sio la mchezo. Mwingine akisikia atashtakiwa huyu, nakwambia. Tena mwambie mdogo wako, kaa naye vizuri, uongee naye. Maneno yake ya umbea umbea apeleke huko kwenye vijio vyake vya umbea.
Mimi siamniamini.
Sikuamini ndio.
Hichi kitu ninachozungumza hapa, iko siku nawapia katika hichi kijiji mtakuja kuniamini.
Bwana nenda huko na maneno yako ya umbea, umbea tu, nenda bwana.
Naondoka.
Huyu mdogo wako yani siku hizi kachanganyikiwa.
Wewe si hamniamini? Ninachokiongea hapa kwenye hichi kijiji mtakuja kuniamini siku moja mtakaposhuhudia na nyie. Naondoka zangu.
Kalashu mke wangu, mimi nina imani lisemwalo lipo, na kama halipo ujue linajiongea.
Mimi hata simuamini. Yaani huyu mdogo wako sasa hivi kabadilika. Yote hiyo kutokana na bangi anazovuta. Yaani kaharibika, kaharibika.
Sawa, hebu nipatie kibegi changu kwanza mimi niseme.